Ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba kuna wakati ukifika tauba yako Allah huwa haitaki tena, anaikataa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelizungumzia jambo hilo. Wewe umefanya maasi mbalimbali, umefanya machafu mbalimbali, umefanya maafa mbalimbali, haukutubia ndugu yangu katika imani, mpaka wakati ule mauti na kifo kinakukuta, ndiyo pale unaanza kurudi kwa Allah. Tubutu ila Allah, narudi kwa Allah, ya Allah, narudi kwako. Ndugu yangu, tauba hiyo hakuna. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yughargir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya kiumbe chake ikiwa roho yake haijafika kwenye mshipa wake wa mwisho. Leo wewe wakati ule una nguvu zako, leo wakati ule una wakati wako, wakati ule una afya yako, ndio wakati ambao watakiwa urudi amama Allah kwa lile kosa ambalo ulilolifanya. Lakini wakati ule unatokwa na roho, ushaonyeshwa mahala unapokwenda, kwa sababu Mtume anasema hakuna ambaye roho yake itachukuliwa na malakul maut isipokuwa wakati inachukuliwa roho ile anaonyeshwa ni mahala gani anapokwenda. Sasa wakati ule ushaona mimi naenda wapi, ndio astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu. Hakuna toba ya